Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, ikiwa ni miaka 3 sasa imepita tangia baba watoto, nazungumzia baby daddy wa Zari the Boss Lady, hapa si mwingine bali namzungumzia Ivan Ssemwanga, rest in peace. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba siku ya leo Zari the Boss Lady amemuenzi au amemkumbuka mume wake huyo au baba watoto wake baada ya kuposti picha ambayo ni picha ya marehemu Ivan Ssemwanga na kisha akaandika maneno ambayo kiukweli ni maneno fulani hivi ambayo yalikuwa ni kama vile ya kumsifia au kukumbuka mambo mema ambayo alikuwa anayafanya enzi za uhai wake. So Zari siku ya leo ni kwamba ameposti picha ya Ivan and then akaandika maneno yalikuwa yanasomeka kwa Kiingereza, so nitakusomea and then nitatafsiri tena kwa Kiswahili. Ameandika kwamba you still a goat even after years of your passing, akiwa anamaanisha kwamba you still a goat, yani you still, hii goat maana yake ni greatest of all time, yani wewe ni mtu bora wa wakati wote hata kama baada ya kufariki miaka 3 iliyopita. The game has never been the same since you left. December are no longer the same. Akiwa anamaanisha kwamba ni michezo haijawa, yani style au style za lifestyle yani hazijawa kawaida kama ilivyokuwa zamani, na pia vile vile mwezi wa Disemba hauko tena kama kipindi wewe ulivyokuwa uko hai. Obubalaza here in SA ain't the same. Pop battle games not the same. Your giving heart was never matched. Akiwa anamaanisha kwamba yani kuna sehemu inaitwa Obubalaza. Hii ni sehemu ambayo inapatikana maeneo hayo ya South Africa. Kwa hapa Zari pia amegusia hilo swala kwamba Obubalaza haiko tena kama ilivyokuwa hapo zamani, na ile michezo ya kufungua vyupa yani mbata, akiwa anamaanisha kwamba bata haziko tena kama ilivyokuwa zamani kipindi cha uhai wake yani Ivan. Na pia vile vile akasema kwamba moyo wako wa kutoa haufananishwi na chochote. You are the UN office of all. Akimaanisha kwamba wewe, yani alikuwa anasema hapa Zari alikuwa anamaanisha kwamba yani yeye Ivan alikuwa kama vile ofisi ya Umoja wa Mataifa ya watu wote. Pia akaendelea kwa kusema kwamba akasema kwamba everyone else is just clowning or chasing clout. Yani watu wengine wote waliobaki ni kama wanaiga au wanachekesha na wanatafuta tu umaarufu watu wawafahamu. Your shoes are too big to fill or fit. Yani viatu vyako ulivyoviacha ni vikubwa mno, hakuna mtu wa kuvivaa. Yani akimaanisha kwamba nafasi au pengo ambalo limeachwa na Ivan ni ngumu kuliziba. Continue resting in peace champ, endelea kupumzika kwa amani mshindi. 3 years already but it seems like yesterday. Ni miaka 3 mpaka sasa hivi, lakini bado inaonekana ni kama jana. Tunakupenda sana na tumekumiss. Hashtag Don. Ya, huo ulikuwa ni ujumbe ambao ameuandika Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini sasa kihoja ambacho kimetokea au kitu ambacho kidogo ni kichekesho, kama vile kuna mtu amekuja kucomment story, kitu alichoandika Zari kiukweli ni deep, ni kitu very serious, ni kitu ambacho ameexpress the way anavyojisikia baada ya kufariki au baada ya kumkumbuka Ivan Ssemwanga ikiwa ni miaka 3 sasa hivi. Lakini kuna mtu amekuja akacomment, kama unavyofahamu ni kwamba wabongo wana tabia fulani hivi za kucomment. Sasa hapa amekuja kufanya kituko kidogo mbongo, akaja akacomment akaandika kwamba huyu hapa amekuja akaandika kwamba uwe unamposti na Mondi au unasubiri afe, akawa ameishia hapo. Lakini Zari the Boss Lady kama ilivyokuwa ada, na yeye pia akuchukulia serious, akaja tu pale akajibu kwamba ndio, na akaweka emoji pale za kucheka. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini all in all ni kwamba tukirudi katika main point, katika kitu ambacho ameongea, point ambayo ameongea Zari ni kwamba bwana, Inaonyesha kabisa kwamba kwa sasa hivi pengo ambalo ameliacha Ivan, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba katika vitu vingi sana ambavyo amevifanya Ivan Ssemwanga, mojawapo alikuwa anafanya vitu vya charity. Alikuwa anafanya charity work, alikuwa anatoa misaada sana sana sana. Alikuwa ukiachana tu na kwamba amejenga, ana vitega uchumi vingi, amejenga mashule na vitu vingine kama hivyo, lakini pia vile vile alikuwa anasaidia sana sana watu hususan maskini. Hiyo alikuwa anafanya hivyo, sio tu kwamba alikuwa anafanya hivyo Uganda sehemu ambayo ametoka, lakini pia alikuwa anafanya hivyo South Africa, yani kule ambapo alipokuwa anaishi. Ivan alikuwa anatoa misaada, yani alikuwa anatoa handout, yani alikuwa anatoa cash face to face. Bwana, yani pale pale, yani anakaa tu pale ameweka vibunda, watu ambao wenye uhitaji anawapa directly, na sio kwamba labda eti ampe mtu fulani afu awafikishie. Hapana, yeye Ivan alikuwa na style hiyo kwamba alikuwa anatoa pesa pale pale on the spot, unakuja unachukua mpunga kama una shida, unakaa pembeni, maisha yanaendelea. So hivyo ni moja ya vitu ambavyo ni kama iconic fulani hivi ambavyo watu wengi sana nadhani hawawezi wakamsahau Ivan kwa jinsi alivyokuwa anawasaidia kwa staili hiyo hapo. Lakini hilo gurudumu sio kwamba limekosa mtu wa kuendeleza. Zari pia na yeye tunafahamu kabisa kwamba huaga anafanyaga charity work kama hizo, kwa sababu tumeshawahi kumuona kama mwaka jana ametoa sana misaada, ameenda sana kuwasaidia wamama, wanawake na watoto Uganda. Ameshafanya sana hizo tour za kutoka South Africa, ameenda Uganda mara nyingi tu kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watu ambao wenye uhitaji. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kama vile Zari anajitahidi kuendeleza ile legacy ambayo aliiacha Ivan Ssemwanga, lakini still kama alivyosema yeye mwenyewe, viatu vya Ivan bwana kuvivaa au pengo lake kuliziba ni kitu ambacho ni kigumu. So hicho ndio kitu ambacho kime happen, lakini kama tu kuwakumbusha ni kwamba Zari the Boss Lady na Ivan walikuwa wana watoto, walikuwa na watoto yeah, Zari na Ivan walifanikiwa kupata watoto watatu na wote walikuwa ni wa kiume. Ni mume, alikuwa ni mume wa Zari kwa sababu alifunga ndoa na waliishi kwa kipindi kirefu sana, lakini ndio hivyo, kuna mambo tu yakatokea. Zari ndo akaachana na jamaa na akawa na Diamond Platnumz, na hapo ndipo watu wengi sana tukaanza kumfahamu na kumfuatilia Zari the Boss Lady mpaka leo hii. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na pia vile vile kama unakumbuka, moja kati ya vitu ambavyo viliacha historia ni mazishi ya Ivan. Ni kwamba jamaa alizikwa na pesa yani. Bwana, kama unakumbuka vizuri, ni kwamba kwa jinsi alivyokuwa anaishi, marafiki zake waliamua pia ndo hivyo hivyo jinsi ya wamwage yani, kwa sababu jamaa alikuwa anagawa pesa na alikuwa na ile yani ni mtu fulani hivi alikuwa ana pesa sana. Kwa hiyo hata siku ya mazishi yake pia kule Uganda, marafiki zake walimwaga pesa nyingi sana kwenye mahali ambapo yeye alikuwa amezikwa. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana zilimwagwa na ilikuwa ni bonge moja la story ambayo ili trend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na style ya jamaa, yani style ya Ivan Ssemwanga ya mazishi ilivyokuwa. Ni story ambayo kiukweli ili take over the internet kama kwa wiki nzima hivi. Hiyo situation hiyo ilikuwa kama ni stunt fulani hivi ya kumwaga pesa kaburini mwa Ivan Ssemwanga. So hicho ndio kitu ambacho kime happen na Zari ameandika hivyo siku ya leo amemkumbuka mme wake au baba watoto wake baada ya miaka 3 sasa hivi kupita tokea afariki, na alifariki kutokana na matatizo ya kiafya, alikuwa anaumwa na vitu vingine kama hivyo, kwa ilikuwa ni operation na vitu vingine, so kuna vitu tu vilifeli, jamaa akafariki. So rest in peace kwake, rest in peace Ivan Ssemwanga. Bwana, kama una maoni yoyote unaweza kudondosha katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa tu karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update nyingine kibao katika zinazotoka katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Basi cha msingi zaidi wewe ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na ukishabonyeza alama nyekundu hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele, ili pale tunapopandisha video mpya au tunapopost video mpya, update mpya, uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Na pia vile vile Hakikisha una like, una share na kucomment ili tujue kwamba tuko pamoja. Mimi naitwa Pablo Montana, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @pablo_Montana. Tunaweza kupiga story mbili tatu. That's it. Your boy is out. Yeah.